Umebarikiwa katika jina la Yesu. Naweza kupata watu wawili watatu wenye shuhuda? Kama wapo watu wawili, tafadhali wakimbia hapa mbele chap. At least 2 3, twende kwenye neno la muhimu sana. It's very important. Leo twende kwenye neno. Tutaenda speed. Chap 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 chap. Hallelujah.
Shalom baba.
Shalom.
Mimi niko hapa mbele zenu kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea. Mwaka huu mwezi wa pili nilisimamishwa kazi na sikuwa na alternative nyingine zaidi ya kukaa nyumbani na kumwomba Mungu anisaidie nipate kazi, lakini sikuweza kupata. Lakini cha ajabu, badala yeye kunipa kazi niliyokuwa namuomba, akanipa biashara. Na hiyo biashara ni biashara ambayo naipenda kwa sasa, inanipa amani, inanipa furaha, inanifanya nimtolee Mungu.
Wow. Wow.
Yaani nimemwambia tu Mungu, sitaki nikwambie peke yangu nikiwa chumbani kwamba ninakushukuru.
Oh yes.
Nitakuja mbele za watu nikwambie ninakushukuru, kwa maana wewe ndio umekuwa chanzo kwenye hii biashara.
Wow. Wow.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa maana hajanipa kile nilichokuwa namuomba, amenipa kile kitu ambacho kilikuwa ni sahihi kwenye maisha yangu. Kwa Mungu mimi nakushukuru sana, nasema ni asante kwa maana hii biashara umenipa tu niisimamie, wala hata sio ya kwangu Mungu, ni ya kwako. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Wow. Na sisi tunaungana na wewe kumtukuza Yesu. Thank you. Tuanze na wenye watoto. Asante Yesu, asante Yesu. Thank you Jesus. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilimwomba Mungu anipe mtoto wa kiume. Nilipofikisha miezi 9 nikawa yani sisikii uchungu, nikaja mahali hapa. Mtumishi akaniombea roho ya kucheleweshwa. Si tarehe 3 nikaja kwenye maombi ya shukrani, nikamuomba sana Mungu. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie na mimi nijifungue salama. Lakini nikaja nikaumwa na uchungu, nikawa nimepelekwa Tengeru. Nilipopelekwa Tengeru nikaambiwa na nikaandikiwa niende theater kwa sababu nilichelewa sana kuwahi hospitalini. Nikaenda kufanyia operation, lakini namshukuru Mungu amenitoa salama. Nikiwa kwenye chumba cha operation nikamwambia Mungu wa mbingu duniani, ninaomba unisaidie nitoke salama na mtoto wangu. Nitakapotoka salama na mtoto wangu nitamtolea Mungu sadaka ya shukrani na ushuhuda. Ndio nimekuja siku ya leo.
Wow. Asante Yesu, asante Yesu. Thank you. Karibu, tutaomba baadaye. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimejifungua salama. Nilishikwa na uchungu siku ya Jumapili, nikamwambia Mungu siendi hospitali, naenda kukuabudu wewe Mungu wa miungu. Nikaja hapa mahali hapa nikaabudu, nikasifu, nikarudi nyumbani. Nilivyofika nyumbani kesho yake Jumatatu ilikuwa siku ya kurudi hospitali, ya kwenda hospitali ambayo ni siku ya miezi 9, yani hospitali ya nani, kliniki ya mwisho. Nilivyofika, nilivyokuwa ninaenda hospitali nikasikia kunena kwa lugha. Nikaenda hospitali nanena kwa lugha mpaka nilivyofika hospitali nanena kwa lugha. Bahati nzuri Roho Mtakatifu alivyo mzuri, nilivyokuwa njiani nanena kwa lugha nikasikia nilivyokuwa naenda natembea nanena kwa lugha, watu tu walikuwa wanaitikia marahaba marahaba. Nilivyofika hospitali nikapimwa nikarudi. Wezi amini siku hiyo hiyo nilienda hospitali nikajifungua salama. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Hebu tumshangilie tena Yesu. So maana yake ukitaka kuzaa chochote nena kwa lugha.
Na pili ni kuwa huyu mtoto huyu niliyejifungua alikuwa anapumua kwa kukoroma. Nilivyompeleka kwa daktari akaniambia ana nyama za pua. Nikapewa dawa, hizo dawa hazijasaidia chochote. Jumapili ya juzi nilivyofika hapa nikamshirikisha meza ya Bwana ambayo ni damu ya Yesu na mwili. Kuanzia siku ya hiyo ya Jumapili aliacha kupumua kwa kukoroma.
Wow. Asante Yesu Kristo. Thank you Jesus.
Muda wa tatu nilikuwa na shida ya mguu, nilikuwa natembea kwa kuchechemea. Nilivyofika hapa 2022 kulikuwa kuna maombi haya ya kunena kwa lugha. Baadaye baba akasema kuna mtu anafunguliwa mguu. Kwa kweli nilifunguliwa mguu toka siku hiyo nikaachia kuchechemea, nilikuwa natembea vizuri.
Yesu akomeshaye mateso ashangiliwe tena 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 tena.
Ushuhuda wa nne, ninamshukuru Mungu kuhusu haya madhabahu ya Mbingu Duniani. Haya mafundisho ya kunena kwa lugha yalinipatanisha na mama yangu.
Amen. Thank you.
Ushuhuda wa mwisho, ninamshukuru Mungu, kila nikikanyaga kwenye hii madhabahu lazima nifunguliwe.
God bless you. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu sana kwa kunileta kwenye madhabahu sahihi. Mimi nilikuja hapa mwezi wa 4 mwaka huu. Nilikuwa nadaiwa, familia yangu inadaiwa. Yaani nilifika sehemu nikisikia geti limegongwa najificha. Lakini nilipofika mahali hapa nilimuona Mungu kwenye mafundisho. Nikawa naomba, ikisemekana fanya hiki, washirikishe nani malaika wa Bwana. Nilikuwa nafanya hivyo. Kweli nilikuwa naingia kila nyumba. Leo naingia hii nyumba nakopa, naambiwa hii ile inatakiwa kesho. Naenda nakopa kwingine kesho ili kupeleka hapa. Yaani nilikuwa naingia kila nyumba. Lakini Mungu amenifutia hiyo aibu kabisa. Sasa hivi siingii nyumba yote.
Wow.
Ushuhuda wangu wa pili, sisi kwenye familia yetu tuko wanne, tuliachwa na wazazi walifariki. Lakini Mungu alitupa utajiri wa kiungu, utajiri wa afya. Hatujawahi umwa. Hadi hapa tunaposimama hatujawahi umwa. Ndugu zangu hawajaumwa, mimi sijaumwa. Namshukuru sana Mungu. Ushuhuda wangu wa tatu, mtoto wangu alikuwa na hali kama ya uzezeta, yani kuongea ilikuwa ngumu. Hata ukimsemesha ataongea maneno mawili anatulia na anaelewa kila kitu. Lakini nilimleta mahali hapa nikawa namshirikisha damu ya Yesu na mwili, namwambia hii ni damu ya Yesu itakuponya. Amepona sasa hivi, ni anaongea kiasi, anaongea.
Hakuna cha uzeteza tena, hakuna cha kudumaa, hakuna uzezeta. Mshangilie Yesu. Thank you Jesus.
Kingine namshukuru Mungu kwa kunileta mahali hapa. Kipindi cha mwanzo nilivyosikia tangazo kwenye redio Mbingu Duniani, nikajiuliza huyu mtu anajiita Mbingu Duniani na dunia yenyewe imechafuka hivi, nitaenda siku moja. Kweli nilikuja nikafika mahali hapa. Kwanza nilipofika tu kuabudu na kusifu yenyewe ilitosha kudhihirisha kwamba hapa ni Mbingu Duniani. Kingine nilijiuliza, mbona sioni msalaba? Kote sijaona msalaba, lakini sikumuuliza mtu yote. Usiku kwenye njozi Mungu akaniletea, nimemwona baba amekaa na mke wake na mtoto, pande zote kuna misalaba zimejaa. Nikamshukuru Mungu, niko kwenye madhabahu sahihi. Kingine, ili kuhakikisha kwamba niko sehemu sahihi na nimempata baba sahihi, nahitaji kubatizwa.
Shangilie tena Yesu. Msalaba. Karibu.
Shalom.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu hii. Kupitia madhabahu hii tunafundishwa mambo mengi sana kwa ajili ya familia. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya familia yangu. Mwaka jana baba aliomba akasema kuna mtu kila baada ya miezi mitatu ajali inatokea. Baba yangu alikuwa kila baada ya miezi mitatu ajali anapata. Lakini namshukuru Mungu tokea siku hiyo nimeombewa. Baba yangu hajawahi kupata ajali mpaka leo tunatimiza mwaka.
Tumshangilie tena huyu Yesu mzuri. Thank you Jesus.
Kingine namshukuru Mungu kwa sababu ya babangu pia. Alikuwa ni mtu ambaye hataki kanisani. Ukimwambia baba nenda tuende kanisani, anasema kule mnadanganyana tu, sijui matatizo ya kisaikolojia nini. Lakini namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii, yeye ndio mtu wa kwanza pale, kesho kila mtu aende kanisani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Hallelujah.
Kingine namshukuru Mungu, nilikuwa namuomba Mungu sana niwe na mdogo wangu wa kiume. Mimi leo nina miaka 20 na sikuwa na mdogo wangu, lakini nilikuwa natamani niwe na mdogo wa kiume. Namshukuru Mungu, tarehe 25 mwezi wa 6 nimepigiwa simu, mama amejifungua, ni mtoto wa kiume. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Wow.
Lakini pia namshukuru Mungu, mimi huwa nakaa kwa shangazi yangu. Sasa kuna dada yangu wa shangazi yangu huwa tunamuombea sana. Namshukuru Mungu tulichokuwa tunamuombea amefanikiwa. Tulikuwa tunatamani aolewe kwa sababu umri ulikuwa umepita. Nashukuru Mungu kesho kutwa tarehe 14 anafunga harusi.
Thank you Jesus.
Tayari?
Baba, Mungu akubariki sana kwa mafundisho yako. Tukienda mbali huwa tunakumisi sana.
Barikiwa.
Natamani sio redio tu, hata TV, ili tukiwa mbali huko tuendelee kujifunza zaidi na zaidi.
Oh, amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Mungu akubariki. Karibu.
Shalom.
Shalom.
Pia namshukuru Mungu kwa sababu nilitokewa na changamoto mwaka 2019 nilivyopangiwa advance. Kuna mwenzangu alinigusa kichwa nikawa nimeshindwa kuendelea. Baada ya hapo nikawa nimekaa miaka mingapi, nikawa yani kama vile wingu liko kichwani sioni chochote yani. Mpaka wakati mwingine mchanga ulikuwa unanitoka kwenye macho, lakini baada ya hapo nikawa naomba Mungu, nikawa namuomba Mungu hivyo hivyo, ikafika 2021 nikaomba chuo, nikawa sijapata nafasi. 2022 nikaomba nafasi tena, nikapangiwa chuo cha afya. Namshukuru Mungu leo nikawa siku naenda chuoni nikasema kweli nitaweza, kama kitu kidogo tu naagizwa na sahau. Je, kweli unaenda kusomea udaktari utaweza? Nikasema ila neno lilikuwa linanifariji sana. Nilipoenda nikawa naomba hivyo hivyo, naomba hivyo hivyo, lakini nikamaliza semester ya kwanza hivyo nikawa nimefaulu vizuri. Nika semester ya pili nikawa nimemaliza vizuri, lakini jana usiku nikawa nimeota. Jana nilikuja maombi hapa hivi usiku nikawa naota napigana napigana napigana. Asubuhi nikaja ndio leo hapa nanili. Namshukuru Mungu nimefunguliwa. Yaani nilikuwa sioni kabisa, ni wakati mwingine mpaka nasema kweli. Ndipo nikagundua kumbe macho unaweza kusema una macho lakini usione kama ubongo haupo. Lakini namshukuru Mungu nimefunguliwa.
Amen. Asante Yesu. Karibu dada.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 31 katika madhabahu hii nilimuomba Mungu anipeleke kidato cha sita nikamalizie, lakini sita.
Kidato cha wewe.
Ndio.
Ehe.
Lakini pia nikiwa katika hii madhabahu nilimuomba Mungu anisaidie nipangiwe jeshi, na Mungu akanisaidia
Samahani, very sorry. Uko darasa la ngapi? Yaani wewe sasa hivi
nimemaliza kidato mwanachuo.
university.
Ndio.
Hivi unajua tulianza darasa la kwanza na miaka 14.
Basi Mungu akanisaidia nikaenda nikamaliza kidato cha sita, nikapangiwa jeshini. Jumamosi ya mwisho kabla sijaenda jeshi nikaja hapa nikamwambia Mungu, Mungu kweli naenda huko jeshini, lakini damu yako ya thamani inipeleke na inirudishe. Kweli damu ya Yesu imenipeleka jeshini, nimerudi nina afya njema, na namuomba Mungu damu yake inipeleke tena huko chuo. Amina, namshukuru sana Mungu.
Kama umeenda jeshini sikutani tena. Hebu tumshangilie Mungu tafadhali.